Kwa hiyo tutaanza na maombi, lakini hapo mbele tutakuwa na semina pia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usichoke, tunakuandaa kwa namna hiyo. Lakini siku ya tarehe 24 ambayo ni Jumapili, tutakuwa na sadaka nzuri ya kumshukuru Mungu kwa sababu tuna hakika tumepokea majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna hakika tumepokea majibu, maana tumesema ni maombi ya kupokea majibu. Sawa, watumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tutakuwa na sadaka ya shukrani. Kwa kusema hivyo, niingie kwenye neno la Mungu. Naomba wale waliokuwa nje waingie ndani, wakae kwenye viti vizuri, tuwe na utulivu, pamoja na kwamba kuna mambo mengine, lakini neno la Mungu ni muhimu. Nami Mungu anipe neema, nitajitahidi kwenda haraka. Basi somo letu linasema siri ya kuvuka katika kila eneo gumu imo katika shukrani. Siri ya kuvuka katika kila eneo gumu imo katika shukrani, au imo ndani ya shukrani. Kwa nini tunajifunza haya mbele yetu? Tumesema tutakuwa na ibada nzuri. Usiseme mama mchungaji hatakuwepo. Nakwambia ibada itakuwa nzuri. Mwambie jirani yako ibada itakuwa nzuri. Na kwa sababu tumekuwa na mfungo wa mfululizo, siku hiyo tutakuwa na ibada nzuri ya shukrani, lakini pia Jumapili hii tutakula na Jumapili ijayo tutakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jisikie vizuri, na tunakwenda kujifunza somo hili, usikose wala usipange kukosa. Siri ya kuvuka katika kila eneo gumu imo katika shukrani. Utangulizi wangu nasema somo hili humpa Mkristo, somo hili ni somo zuri, pamoja na kwamba si mara nyingi tumekuwa tukijifunza au tukifundishana, lakini nimependa tujifunze ili, nimesema somo hili humpa Mkristo ufahamu na maarifa yatakayoongeza uwezo wa kumdhihirisha Mungu kwenye maisha yake. Somo hili ni muhimu kwa sababu humpa Mkristo ufahamu na maarifa yatakayomuongezea uwezo wa kumdhihirisha Mungu kwenye maisha yake. Watu wengi hawajui siri hii ya shukrani. Kutoa shukrani ni sehemu ya sifa, yaani ni sehemu ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zaburi ya 117, andiko letu la kwanza, uliyepata unaweza kusoma kwa sababu muda wetu ni mdogo. Kwa hiyo naomba twende haraka. Zaburi ya 117 mstari wa kwanza na wa pili, tusome pale. Andiko letu la utangulizi kabisa.
Nasoma Zaburi ya 117 mstari wa kwanza
117.
nao nasema, haleluya, mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote mumwimbie. Maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Fadhili za Bwana kwetu ni kuu na uaminifu wake ni wa milele. Anasema enyi nchi yote, mimi sikufungua. Amesemaje hapo? Enyi mataifa yote tufanye nini? Tumsifuni Bwana. Kwa sababu fadhili, unapoambiwa fadhili maana yake nini? Kufadhiliwa. Yaani kitu ambacho ulikuwa wewe huna na huna uwezo nacho, lakini kuna mtu anatokea na kufadhili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio watu tunajifunza kwamba upendo wa Yesu unafadhili. Upendo ufadhili. Yesu alipotuona kwamba hatuwezi, aliamua kutufadhili uzima wa milele. Akatufadhili wokovu, akatufadhili neema. Kwa hiyo tunapokuwa tunamshukuru Mungu, maana yake ni kwamba tunamsifu, tunazitaja sifa za Mungu. Lakini mara nyingi wengi tunafikiri Mungu huguswa na maombi mengi tu tunayoomba sana. Wengi sana tunafikiri kwamba tunapoomba sana maombi mengi, basi Mungu anaguswa sana na yale maombi mengi. Ni kweli Mungu anapenda kutuona tunaomba na tunamuomba. Lakini niseme tu, Mungu anaguswa sana Shukrani ina nguvu kuliko kuomba, kwa sababu umfanya Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tunaomba ni kwamba tunaeleza shida zetu na mahitaji yetu. Wakati mwingine hayamtukuzi Mungu sana. Utaenda unalalamika tu, utaenda unanung'unika tu. Wakati unasema mbona Mungu umeniacha mimi? Sasa hayo wakati mwingine wala hayana mguso sana kwa Mungu. Lakini Mungu huguswa sana na shukrani, kwa sababu shukrani inazitaja sifa za Mungu na pia inamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimesema kichwa cha somo, siri ya kuvuka katika kila eneo gumu imo katika shukrani. Kumbe ukishukuru, hata Yesu alipata shida wakati ambapo anaona mkutano ni mkubwa, anaona hawa watu wana njaa, akasema kwamba tukiwaambia hawa watu waondoke watazimia njiani, hawa hawatafika. Lakini mbona sina chakula? Ni jambo gumu, lilikuwa sio jambo jepesi wapendwa. Amina. Jamani, mikate mingapi tu na samaki sijui wangapi, watu 5,000, tena wanaume wamehesabiwa. Mara nyingi kwenye tukio huwa wanawake wanakuwa wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo inawezekana wanawake walikuwa 10,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wanawake huwa wanakuwa wengi, hata hapo tukianza kuhesabu wanaume watakuwa wachache, wanawake watakuwa wengi. Lakini asante kwa Mungu, Bethania, Mungu anaendelea kutuongeza. Hata leo ameokoka wanaume. Pigia Yesu makofi. Amen. Amina. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuwa kwenye mtihani mgumu sana. Lakini kitu kilichomuokoa kwenye mtihani ule mgumu ni shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ileteni hiyo mikate, akasema Baba ninakushukuru. Yaani unashukuru kabla hujaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hajaiona mikate kuwa ni mingi, bado iko vile vile, samaki sijui wawili na mikate sijui mingapi. Yaani anashukuru kwanza. Mungu anaguswa sana na shukrani kuliko maombi yako mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini tunaenda pamoja. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza hata usiombe. Unajua kuna jambo linakuja limekukalia vibaya. Yaani hata ukisema uinue sauti kuomba unaona kama linakukaba. Wewe tumia shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni maombi, omba maombi ya kushukuru tu. Toa na sadaka ya kumshukuru Mungu hata kabla hujaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada nzuri ya shukrani huwa inaanzia moyoni. Hebu tusome pale wale Luka sura 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Nadhani ni maandiko marefu, nitaelezea tu. Naomba iandike tu hiyo, maana na mimi leo natamani nikomboe muda, maana timekeeper yuko hapa nyuma kidogo. Yeye amesema ni rafiki wa muda, mimi sina ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lakini haya yote ni mazuri, tunapaswa kuyasikia. Pale kuna habari za wale wakoma 10 ambao walikutana na Bwana Yesu, wakamwambia Bwana Yesu, wakaomba, Bwana Yesu turehemu. Bwana Yesu akawaangalia hawa ni wakoma, akawaambia nendeni mkajionyeshe huko kwa makuhani huko, nendeni. Biblia inasema wakati wanatembea wakatakaswa hali wanatembea, wakashangaa wamepona. Wale 9 wakatokomea na muujiza wa uponyaji, lakini wokovu hawakupata. Mmoja tu akakumbuka. Ndio maana tendo la shukrani huwa ni tendo ambalo sio wengi wanalikumbuka. Yaani huwa ni wachache sana ambao wanakumbuka kumshukuru Mungu. Mmoja tu akasema nitarudi. Akarudi kwa Bwana Yesu. Yesu alipomuona akasema, si mlitakaswa 10, wale 9 wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wimbo mmoja naupenda sema, mimi nimerudi, wengine sijui, ila mimi Bwana najua umenitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimerudi kukushukuru. Kwa hiyo watu tunaona kwamba wale wenye ukoma waliomba, lakini baada ya kutendewa muujiza walisahau kushukuru. Mkoma mmoja tu alikumbuka kurudi kumshukuru Yesu.
Pata zaidi, maana akasema na wokovu pia uwe nao. Yule mkoma mmoja akapata na wokovu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliondoka na ule muujiza lakini hawakupata wokovu. Bwana asifiwe. Shukrani ni tendo kubwa sana lenye kila jibu la hitaji lako. Na ninaposema pointi, napenda kurudi kwenye kichwa cha somo kwamba siri ya kuvuka katika eneo gumu imo katika shukrani. Eneo gani gumu kwenye maisha yako? Haijalishi limekutisha kwa kiwango gani. Nimekuambia waweza kuomba na tunahimiza kuomba na tutaendelea kuomba. Kuomba ni mapenzi ya Mungu kabisa. Mungu anataka tumuombe. Ukinyamaza pia ni shida. Lakini kitu kinachomgusa sana Mungu, shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shukrani ni tendo kubwa sana lenye kila jibu la hitaji lako. Sio watu wengi wanajua umuhimu wa shukrani mbele za Mungu. Ndio maana ni watu wachache sana ambao huwa wanakumbuka kushukuru. Sio wengi wanaojua umuhimu. Mwingine anapotendewa hapa, hata tukisema jamani tuna ushuhuda, ndio maana siku hizi hata vipindi vya ushuhuda hamna. Karibuni kushuhudia, watu wote kimya, hakuna anayesimama kushukuru. Jamani, hakuna kitu kikubwa kama uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna, yaani mtu anataka amepewa gari, amepewa mke, amepewa hela, ndio siku hiyo anakuja na pambio inaanzia kule. Bwana, nimerudi tena. Niweke hiyo, niweke, niweke, niweke. Anasahau ule uzima tu alionao ni wa muhimu kuliko hicho ulichopata. Ni wa muhimu wa uzima. Hebu fikiria, ndani ya dakika moja wanakufa wangapi? Hiyo ni dakika. Hebu nenda kwenye saa moja, nenda kwenye siku moja, wanakufa mamilioni ya ngapi duniani ya watu ngapi? Hebu sasa ukienda wiki moja, nenda kaangalia takwimu ya mwezi mmoja, mwaka, mamilioni ya watu wanaondoka kila sekunde. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila sekunde wewe umejaribiwa tu na kuja kanisani umenuna. Mtumishi wa Mungu amesema kununa, mtu akinuna, kuna wengine yani sura zetu hazifai kununa. Maana tukinuna jamani, mimi haya mashavu yameanza kushuka, ndio yanashuka kabisa. Sasa sipendi kununa kwa sababu yani kinuna ndio mashavu yanazidi kushuka, yanazidi kuzeeka. Sasa watoto wangu wakasema mama na yeye vinakatika kwa sababu unacheka cheka sana. Nikasema jamani, sasa ninune, si ndio ndazidi kuzeeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wengine hatujapewa sura za kununa. Kuna mwingine labda akinuna anakuwa mrembo, lakini sidhani kama kununa kuna rembua mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja umenuna. Ila siku ya gauni jipya, siku hiyo ndio Bwana nimerudi tena. Haleluya. Na watu wamekufa wameacha magauni kuliko la kwako. Umejenga nyumba tunakuja kunyumba hapa na pambio. Kuna watu wana majumba lakini wanalala mvunguni. Shetani hawaminya. Wewe una neema ya kuwa mzima, unashindwa kumwambia Mungu asante. Watu wachache sana wanakumbuka kumshukuru Mungu. Alafu mwingine anakuja, nilikuwa na tafakari. Wote hapa tuna simu, wengine touch. Tena wale wenye touch wale. Asante Mungu amenipumzisha siku hizi na kaswaswadu. Japo sikapendi sana, lakini kwa neema ya Mungu kuna ananifundisha kitu. Niko darasani kwamba niwe mvumilivu, alafu pia niongeze shukrani kwake badala ya vocha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye simu kubwa wanaweka vocha. Hata ni mwanafunzi akiwa simu, nakwambia bado hakosi. Afadhali mwenye kiswaswadu anaweka hata 500 kidogo, mwenye ile kubwa likisha bado atajitupiaje huko, watamuonaje? Kule TikTok wataingia saa ngapi? Lazima bando liwepo wakati wote. Watu wanapata vocha, lakini ngoja Mungu amtendee kitu, anakuja na pambio tu hapa. Bwana nimerudi. Bwana asifiwe jamani, sina kitu cha kumpa Mungu, lakini namshukuru Mungu tu. Na maneno matupu anaenda, bando anaweka kila saa. Asante tu jamani, sina hata cha kumtolea. Yaani Mungu ananiona, ananiona, lakini amenitendea Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, nashukuru tu, sio vibaya kushukuru.